Kana na kikubwa kabisa anaamini maridhiano ndiyo yanayoanzisha mwendo. Tunaanzia wapi? Tunaanzia kuridhiana, alafu tunakwenda mbele. Mama Mongella.
Asante sana, naomba nianzie hapo alipoishia. Maridhiano, hizi 4 R's ambazo zimeletwa na Mheshimiwa Rais, nadhani mwisho wake tutapaswa kubadili fikra na mtizamo wa mambo. Nitatoa mfano mmoja. Wakati mwingine nikiangalia siasa zetu sasa hivi, tumebaki kuwa wanaharakati, tumesahau tumepata uhuru. Kuna tofauti ya kuwa mwana siasa za harakati, ni kama unatafuta uhuru, na siasa za uongozi na kutawala. Kwa hiyo hizi fikra zinaweza zikatuondoa huko, tukawa watu wapya, tukajiangalia katika fikra na mtizamo ya kwamba nchi tunayo, tunapaswa kuiongoza na tunapaswa kujiamini. Jingine nadhani itatupeleka mbali zaidi ya hapa tu tulipo. Dunia inabadilika haraka sana. Matumizi haya ya TEHAMA tu ni mabadiliko makubwa sana, na bila kuwa na falsafa inayoweza kutuongoza tunaweza tukaachwa nyuma. Siku zote nikizungumza na akina mama nawaambia, wakati wa nyuma tulibaki nyuma kwa sababu hatukujua kusoma na kuandika. Sasa hivi haitoshi kujua kusoma na kuandika. Sasa hivi unapaswa kujua matumizi ya TEHAMA. Lakini kumekuja kitu kipya kinaitwa artificial intelligence. Hicho ndio kitatumaliza kabisa. Sasa tusipojipanga kimawazo, ambazo hizi 4 R's zinaweza kutupeleka huko, yani ni mkakati wa namna ya kwenda, kwa sababu unaweza kutembea ovyo ovyo bila mpangilio. Kwa hiyo mimi nafikiria ndio maana nikaanza kwa kusema ya kwamba 4 R's zitusaidie kupanga dira ambayo inatuweka ndani ya nchi yetu, lakini pia inatupeleka zaidi kidogo nje ya nchi, ili tuweze kwenda na ulimwengu unavyokwenda sasa hivi katika fifth industrial revolution.
Sasa mama, ukizungumzia hapo unahusianisha vipi na ajenda ya 2030 ya maendeleo endelevu, lakini pia ajenda ya 2063 kwa Afrika? Kwa maana hayo uliyoeleza, sisi hizi 4R zinatusaidia vipi kuishi katika mazingira ambayo tutakuwa washindani wazuri katika uchumi wa dunia?
Kwa mfano, msipofanya reconciliation, hamna muda wa kutafakari. Na maendeleo ya sasa hivi yanahitaji kutumia akili sana sana. Sasa hiyo lazima tufanye reconciliation ili tuondoe takataka nyingine zote, tubakize kazi ya kwenda kwenye maendeleo hasa ya uchumi na maendeleo ya binadamu. Lakini pia tunapokuja kwenye resilience, usipotaka kuheshimu mawazo ya mtu mwingine, mimi ndivyo nilivyoona resilience ni kule kuheshimu mawazo tofauti ya huyu na huyu. Hamwezi kwenda kila siku mtakuwa mnashughulikia migongano. Na mimi naiona nchi yetu haina muda wa kukaa tunashughulikia migongano. Muda ni wa kwenda kuheshimu tu mwenzako anafikiri nini, lakini tusonge mbele ili tusipoteze muda. Na reform ni kwamba mifumo yetu, je, inaendana na wakati tulionao? Mifumo ya elimu, mifumo ya siasa, mifumo ya utamaduni wetu na mambo mengine yote ni lazima tuangalie wakati wa sasa. Ndio maana nasema hizi 4 R's reconstruction and rebuilding, kuna mahali tunapaswa kujenga upya.
Asante sana mama, hapo amesisitiza umuhimu wa fikra, ukombozi wa kifikra, na tutumie nguvu zetu zote kulenga mambo yatakayotuletea maendeleo badala ya kuwa kwenye migongano. Bwana Doyo.
Asante mwenyekiti.
Mimi katika mada iliyowasilishwa, kwanza nianze na ushauri kwamba nia ya rais isisitizwe kwa watendaji wa chini. Kunaweza kukaleta ahueni, tukatanua wigo wa kuaminika ndani na nje ya nchi, na hii dira ikatunufaisha kibiashara, kwa sababu nchi ambayo haina utulivu wa kweli, nchi ambayo haina maridhiano, nchi ambayo haina ustahamilivu, hamuwezi kupiga hatua hata kama mna mpango mkakati wa aina gani. Kwa hiyo cha kwanza, serikali itengeneze program maalum ya kuweza kushinikiza watendaji wa serikali waielewe 4R za rais. Mfano, unaweza ukawa na shughuli ndogo tu ya kisiasa ukapata mitihani ya hapa na pale. Juzi tu kuna chama cha siasa hapa kimepata purukushani kidogo Dar es Salaam, polisi wamekwenda kutengeneza mazingira ya kutoruhusu ile shughuli. Sasa tunaonwa sasa, hata kama una dira na mpango mzuri wa namna gani, huwezi ukaaminika kwa haraka. Kwa hiyo tutengeneze mazingira ya kutengeneza 4R ziweze kuaminika kwa vitendo, basi dira yetu ya taifa inaweza ikavuka mipaka ya Afrika Mashariki, kwa sababu tutaweka mazingira rahisi ya uwekezaji. Tukishafanya mazingira rahisi ya uwekezaji, tutapata watu watakaojenga viwanda vya uchakataji wa madini, viwanda vikubwa vya utengenezaji ya bidhaa mbalimbali. Baada ya kuzitoa nje, sasa zinauzwa kutoka Tanzania kwenda nje, nchi inavuka kimalengo katika uchumi Afrika mpaka kwenda duniani. Kwa hiyo ushauri wangu wa kwanza ni huo. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, Rais ana nia njema sana. Hata alipokuja kuhutubia mkutano wetu hapa wa tarehe 12 na 13, 11 na 13, wakati anaufungua amesisitiza kwamba serikali yake iko tayari kusikiliza na kuvumilia. Kwa hiyo ni sisi pia wanasiasa, kwa swali lako kwamba dira yetu inaweza katusaidiaje, sisi wenyewe pia tutengeneze utaratibu wa kuvumiliana ili tuweze kufikia malengo.
Asante sana, asante sana Bwana Doyo kwa kusisitiza umuhimu wa kinachozungumzwa katika ngazi za juu, the tone at the top, ishuke mpaka chini kwa watendaji wawe na uelewa, ili tuweze kuvutia zaidi wawekezaji na mambo mengine yanayofanana na hayo. Sasa tutakwenda kwa Bwana Salim, dakika 2.
Asante sana. Nadhani swali lilikuwa ni kwa kiwango gani 4Rs zinaweza au zinaisaidia Tanzania au zinaweza kuisaidia Tanzania kuweza ama kunufaika ama kwenda sambamba na mpango wa dunia wa maendeleo endelevu 2030 pamoja na dira ya Afrika ya 2063. Sasa mi nadhani ni kwa maoni na mtazamo mwepesi tu, ili mambo yote haya, maeneo yote mawili haya yanaangalia maeneo ya ukuaji wa uchumi ili kutengeneza maisha bora kwa watu wako katika nchi. Unazungumzia ukuaji na uimarishikaji wa haki na demokrasia ili kutengeneza ustaarabu, ili kuweza kutengeneza ustaarabu, lakini pia unazungumza maendeleo ya jumla ya nchi. Kwa hiyo zote ukiziangalia SDG 2030 na ukiangalia dira ya Afrika 2063 yanalenga kwenye maeneo hayo. Sasa kama taifa tunataka ama kwenda sanjari na dunia inavyokwenda, kwa maana ya uwanda mkubwa wa kidunia kwenye SDG, lakini tunataka kuenda na wenzetu katika Afrika kwa maana kuiangalia dira ya Afrika ya 2063, yani 2063. Lazima sasa tuangalie zile pillars wenzetu wanazozitumia na ambazo dunia itatupima kama taifa Tanzania na Afrika itatupima kwa vigezo vile ambavyo tayari vimewekwa. Sasa kama unataka kufikia kule na una internal pressure nyingi ndani ya nchi yako, joto la kisiasa ni kubwa, ustahamilivu hakuna, kusikilizana hakuna, umoja wa kitaifa haupo, maridhiano hayapo, mifumo iliyopo ina kasoro, unahitaji kufanya mageuzi, huna namna zaidi ya kuja na vitu vya aina hii vitakavyotengeneza Mustakabali wa kupimana, mustakabali wa kuvumiliana, mustakabali wa kuzungumza ili muweze kuelekea kwenye reforms zitakazoweza kuifanya Tanzania na yenyewe kupimwa na kuishi kama ambavyo dunia na Afrika inaishi. Lakini jambo la pili ni kwamba sasa kama mnazungumza kupata yale ambayo dunia wanayapata na pengine mmekuwa mna vikwazo katika kuvipata kwenye mifumo ya ndani, maanake utazungumza haja ya reforms. Na ndio maana reforms zinazozungumzwa sio za kisiasa tu, ni reforms kwenye masuala ya kijamii ya kawaida kabisa, ni reforms kwenye masuala ya uchumi na reform kwenye masuala ya kisiasa. Sasa ninadhani kwa urahisi tu mimi ningeona hivyo, kama tunahitaji kwenda sambamba na dunia kupitia ajenda ya 2030, na kama tunahitaji kwenda pamoja na wenzetu wa Afrika kupitia ajenda ya 2063, lazima tujiangalie na tutengeneze mazingira yatakayoweza kuifanya nchi yetu kunufaika, lakini pia nchi yetu ikipimwa inapimika kwenye vigezo hivyo, na ndio maana haja ya reconciliation unaipata. Kama tuna pressure kubwa ndani, lazima tumalize pressure zetu za ndani ili tuweze kunufaika na fursa zilizoko nje. Reconciliation huwezi ukaepuka, lakini hamwezi kuwa kwenye maridhiano kama hamna ustahimilivu. Sasa lazima tuelimishane na tukumbushane juu ya kuvumiliana. Tuvumiliane kwa hoja, na kama ambavyo Mheshimiwa Makamu wa Rais ametukumbusha hapa, sio kusikiliza tu au sio kushirikisha tu, lakini pia kusikiliza, na kusikiliza kunahitaji pia suala la kuvumiliana. Na ili tuweze sasa kuitengeneza nchi yetu kuweza kumaliza internal pressure na kuweza ku explore the external opportunities, lazima tuje na reforms. Na ndio reforms hizi tunazozizungumza sasa, reforms za kiuchumi, reforms za kisiasa, reforms za kijamii. Na sasa mwisho wa yote haya sasa yatatupeleka wapi? Bila shaka yatatupeleka kwenye ujenzi wa Tanzania mpya.
Asante sana Bwana Salim. Nasisitiza ustaarabu, amani na utulivu ndiyo namna ambavyo vinaweza vikatupeleka mbele. Na amegusia kitu kimoja hapo kwamba tuweze kupimana, na tunapopimana tunapimana kwa ustahimilivu na kuvumiliana kwa ukweli. Kwa hiyo naona mjadala unavyokwenda tunaanza kuona kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa havipo, lakini sasa vikiingia ndio kama sehemu nati moja ilikuwa ipo kwenye gari, ukiweka gari inakuwa imara. Tumalizie na Bwana Ado.
Naam, asante ndugu Machumu. Mimi ninaungana na wenzangu kwamba falsafa ya 4R ni lazima itazamwe kwa muktadha mpana zaidi kama falsafa inayoweza kulijenga taifa letu kitaifa na kimataifa, kiuchumi, kijamii na kisiasa. Kwa hiyo ninakubali kabisa kwamba falsafa hii kwa sharti moja tu, kama itatekelezwa kwa ukamilifu na sote tukawa na mazingatio katika vipengele vyake vyote vinne, basi tutakwenda sambamba kabisa na malengo ya dunia 2023, 2030 na ajenda ya Afrika ya 2063. Lakini sasa yako mazingatio ya msingi ambayo ni muhimu sana kuyatazama. La kwanza tumelipata kwenye hotuba kuu ya mgeni rasmi leo. Mimi kwa heshima na taadhima nina muono tofauti na mzee wangu Wasira kwamba kama tunaangalia nini kianze, nakubali ni maridhiano. Lakini kama tunataka kujua nini nguzo mama ni reforms. Kwa hiyo turudi pale pale kwenye hotuba ya mgeni rasmi. Ni kweli lazima tuanze kwa kuridhiana, lakini jambo ambalo ni nguzo mama katika 4R ambalo likikosekana falsafa yote itapoteza maana ni reforms. Hilo la kwanza nitaka kusisitiza. La pili, ni lazima sasa hii nguzo mama ya reforms iende na mabadiliko ya msingi ya kikatiba na kisheria. Na sisi ulisema tu tunazungumza kwa muono wetu na tuweke maoni na misimamo ya vyama vyetu. Sisi tunatoa rai kupitia forum hii.
Nguzo ya hiyo reforms ni katiba mpya. Mchakato wa katiba mpya ni lazima uanze sasa. Na bahati mzuri, mwanzoni mwa mwaka uliopita Mheshimiwa Rais alisema anakusudia kuunda hivi karibuni kamati ya wataalamu ya mchakato wa katiba mpya. Kwa hiyo nguzo ya reform ni katiba mpya na kuweka misingi madhubuti pia ya kisheria. Na la pili katika reforms ni ratiba ya utekelezaji. Licha ya nia ya dhati ya serikali katika kutekeleza mambo mbalimbali, tumepata mikutano ya hadhara, tunaendelea na mazungumzo, leo tutajadili miswada, lakini bado hatuna kalenda ya utekelezaji ambayo inafahamika vizuri. Kuna tume muhimu zaidi iliundwa ya haki jinai, tukiulizana humu ndani, kalenda ya kutekeleza mapendekezo yale yaliyoainishwa katika ripoti ya tume ya haki jinai iko wapi? Hatuna. Ripoti ya kikosi kazi imekuja na mambo mengi sana mazuri. Serikali baadhi ya mambo imeyatolea dira ya utekelezaji, lakini hatuwezi kufika kwa utaratibu wa kuchomoa jambo moja moja. Tunataka comprehensive roadmap inayoonyesha kitu gani kitafanyika, kitafanyika lini na kitafanyika kwa utaratibu gani. Na la tatu na la mwisho, tunahitaji muafaka wa kitaifa. Mgeni rasmi amesema hapa kwamba yako mambo tumekwisha yajadili sana tangu enzi tunataka kuanzisha mfumo wa vyama vingi. Jaji Nyalali alitumwa akakusanya maoni, ikatoka ripoti, na katika mwendelezo huu tumepata kikosi kazi kimekusanya maoni, kimetoka na ripoti yake. Yako mambo ukiyatazama tayari yamekwishapata muafaka wa kitaifa. Kama tunataka falsafa ya 4R iende vizuri, ni lazima yale mambo ambayo tayari yamekwishapata muafaka wa kitaifa pasiwe na majadiliano marefu. Aliuliza mgeni rasmi mfano, na baadaye tutajadili kwenye sheria, suala la kwamba mfumo wetu tulionao wa ruzuku una matatizo. Hata leo hapa tukisimamisha vyama vya siasa, ukapiga hapa kula za wazi ama kula za siri, uwaulize maoni yao, wote watakwambia mfumo wa ruzuku una shida, tufanye mageuzi, tuje na mfumo unaovijenga vyama vya kisasa vinavyowajibika na vinavyoweza kupimika. Sasa kwa mambo kama haya yako mengi kwenye katiba, kwenye sheria zetu, baadaye tutapata nafasi tutachambua. Asante sana ndugu Machumu.
Asante Bwana Ado. Mazingatio kadhaa ameyatoa hapo na anauliza nini kianze. Huu mjadala wa nini kianze unaweza ukawa ni mrefu, lakini unategemea na nani anaanzia wapi, anataka kufikia wapi kwa haraka. Njia za kufika pale zinaweza tukawa na tofauti, na Waingereza wanasema our difference, our diversity is our strength. Kwa hiyo hiyo ndio itakayo tujenga kwamba tutaruhusu mitazamo tofauti. Kwa nini kijengwe? Kwanza mabadiliko gani ambayo yatahakikisha misingi hii inaimarika? Ametaja umuhimu wa kuwa na katiba mpya, lakini kikubwa kabisa katika utekelezaji wa jambo lolote lazima muwe na kalenda ya utekelezaji ili muweze kujipima kama muda wote tunakwenda na kufikia pale tunapotaka kufika. Kwa kifupi, swali hili limejibiwa na wajumbe wetu wote watano, na unaliona kwamba wanakubaliana kitu kimoja. Kama nchi tunajivuna tuna rasilimali nyingi, madini na kadhalika. Tunajivuna tuna ardhi ya kutosha. Kama ingekuwa ni kompyuta ungesema hiyo ni hardware. Sasa unafanyaje ile kompyuta ifanye kazi vizuri? Software na kuupgrade ile software mara kwa mara ni muhimu sana, na nafikiri ndio hiki kinachotajwa hapa kwamba yote haya wanayozungumza wanajopo hapa yanalenga kutufanya tushindane vizuri katika ajenda 2030 na ajenda 2063. Sasa Bwana Ado alirudi sana hapa nyumbani. Nataka tubaki kidogo hapo nyumbani tukiangalia nafasi sasa hizi 4R katika Leta hali nzuri ya kidemokrasia na utendaji wa vyama vya siasa au wanasiasa. Kwa maana ya kwamba tuangalie Mheshimiwa Rais anazungumza nini katika eneo hili. Na hapa naomba ninukuu gazeti la Daily News la tarehe 31 Juni mwaka 2022, ambapo ilichapishwa makala na Mheshimiwa Rais alizungumzia kwamba katika hizi 4 R's anazichukua kama nyenzo yake kuu katika kuboresha mfumo wa vyama vingi nchini. Nukuu yake kwa Kiingereza ilisema, "My government is dedicated to and will always seek to bring about improvements in the political and economic institutions as well as legal election reforms. The goal is to ensure that we meet current demands. It is consequently critical for us to understand when to make changes that affect all parties of life, even if such changes face opposition from some quarters at the moment." Kiswahili chake kwa haraka ni kama maboresho katika vyombo vya kisiasa na kiuchumi na kisheria yaweze kukidhi mahitaji ya sasa na ya baadaye kwa maslahi ya Watanzania wote, hata kama baadhi ya Watanzania au baadhi ya makundi yatapinga mabadiliko hayo makubwa kwa manufaa ya wengi. Swali langu sasa nataka nianzie huku safari hii, Bwana Ado. Kwa kiasi gani nyinyi mmesema mnauelewa wakati ya asilimia 80 na 90? Kwa kiasi gani mnafikiri wananchi na wanasiasa wanaelewa vema falsafa ya 4R ya Mheshimiwa Rais? Na kwa kifupi sana, nini tunatakiwa tufanye?
Asante.
Kwa sababu inabidi twende wote. Alituambia Bwana Doyo kwamba wafanyakazi wa serikali pia walielewe hili. Je, wananchi, wanasiasa huko majukwani tunalielewa? Je, tunazungumza hivyo na wananchi kuwafanya waelewe?
Asante sana. Umeuliza wanasiasa na wananchi wanauelewa gani? Nianze na wanasiasa. Sisi wanasiasa wa vyama vyote tumeielewa falsafa ya Mheshimiwa Rais ya 4R, na ndiyo maana licha ya mazingira magumu sana ya huko tulikotoka, baada ya kumsikiliza kwa umakini sana Mheshimiwa Rais, tukaamua kuitikia wito wake wa kushiriki na kwenda kwenye meza ya mazungumzo, kwa sababu msingi wa kuanzia kama nilivyosema ni ule wa maridhiano, ndio mnaanza kuridhiana, nukta ambayo nilikubaliana na mzee Wasira. Kwa hiyo kitendo cha vyama vyote vya siasa kukubali kwenda kwenye meza ya mazungumzo ni ishara kwamba tumeuelewa msingi wa maridhiano na in a way tumeielewa falsafa ya 4R. Na uwepo wetu leo hapa, vyama vya siasa, serikali, asasi za kiraia, ni dalili nyingine kwamba tunayo majadiliano ya kitaifa na falsafa ile ya 4R tumeielewa vizuri. Na huko tunakopita kwa wananchi wanatusikiliza vizuri sana. Kwetu sisi wanasiasa wanatuunga mkono, na bila shaka nchi nzima inamuunga mkono Mheshimiwa Rais katika falsafa yake ya 4R. Jambo muhimu sana la kuzingatia ni kwamba hitimisho ndilo litalokuwa na maana kubwa zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametuonyesha utashi na sisi tumemuonesha imani na kuielewa falsafa yake. Nilitoa mfano ni kwamba ni misiri ya mchezo wa kabumbu ambao mpira umeshapigwa kutoka golini, umekwenda katikati pale, alafu amebaki Max Nzengeli yuko peke yake na goli, na nyinyi mnaelewa Nzengeli atafanya nini akiachwa peke yake na goli. Ndiyo hali iliyopo mbele ya Mheshimiwa Rais, kwamba ule utashi ambao yeye ameonesha, hitimisho lake tujenge misingi ya kisheria na kikatiba kwa kuhakikisha tunachokipeleka bungeni na kile tutachokiandaa baadaye kinakuwa ni kitu kizuri kitalolijenga taifa letu. Asanteni sana.
Asante Bwana Salim.
Asante sana Machumu.
Hili hasa ndio lilipasa liishie kwetu. Sasa kwenda kulimalizia kwa mzee Wasira hili swali. Hii umetumia mbinu kubwa sana hii. Mimi nadhani wananchi hawataki kuelewa tafsiri za 4R. Wananchi wangetamani kupata matokeo ya 4Rs. Na hayo ndiyo matarajio yao. Na mimi nakubaliana pia na makamu wa kwanza wa rais Mheshimiwa Othman kwamba nguzo muhimu pale ni reforms, kwa sababu reform ndiyo itakayotoa matokeo. Reconciliation, mta reconcile, kama hakuna matokeo inakuwa ni kazi ni bure. Kuvumiliana, kama mtavumiliana katika maumivu, mtavumiliana kwa sababu kuna ubabe, utakuwa ni woga na hofu, lakini sio kuvumiliana. Na hata hiyo rebuilding hamuwezi kujenga kama sasa hamna kitu hiki hapa mnachosema sasa hiki ndio kitusaidie kujenga. Kwa hiyo mimi ninadhani kikubwa hasa tunachokihitaji ni matokeo ya 4Rs na sio mahubiri ya 4Rs, kwamba labda kuna reconciliation, kuna resilience, kuna reforms, kuna rebuilding. Haitosaidia sana kama wananchi wataendelea kuzisikia tu bila ya kuona matokeo. Na ninadhani yako mambo ambayo kama ambavyo swali la kwako la msingi kabisa, la kwanza la tunaelewaje, na la pili ni kwa nini falsafa hii labda imekuja. Sasa yapo mambo, na ndio maana tunasema matokeo kwenye masuala ya kiuchumi, vijana wako hapa watataka kuona hizo reforms zizalishe ajira zao, hizo reforms zizalishe ubora wa elimu, hizo reforms zizalishe mambo kadha wa kadha. Uchumi, hizo reforms tuanze kuona sasa matokeo ya kiuchumi, tuanze kuona tija ya kiuchumi, tuanze kuona namna ambavyo umasikini wetu wa kipato unapungua na kadhalika. Na kwenye demokrasia na siasa kwa ujumla wake, mfumo wa vyama vingi, tunahitaji kuona reforms ambazo zitaufanya uwanja na mazingira ya kisiasa katika nchi yetu kuwa rafiki, na mfumo ambao hautokuwa tegemezi wala hautokuwa wenye kutoa faida kwa upande wowote ule. Na hapa ndipo tunapozungumza tume huru ya uchaguzi. Mambo mengi yameshazungumzwa, haja ya tume huru, tume huru iweje, yameshazungumzwa na ninajua hoja yake iko mbeleni, tutaendelea kuijadili tupate yale matokeo. Tunazungumza kujenga msingi wa mustakabali wa taifa na umoja wa kitaifa. Tunaona nguzo yetu kubwa wapi tunaweza tukatengeneza ni kwenye katiba. Ndio maana haja ya kusema katiba mpya ni sasa na sio baadaye inapozaliwa, kwa sababu bila ya kupata matokeo ya hizi 4Rs inaweza ikawafikisha Watanzania pengine kuanza kuzikatia tamaa, na zikianza kukatiwa tamaa maana yake nini? Tutalazimika kurudi kule tulikotoka ambako pengine mwanga umeshaanza kuonekana. Mimi ukiniuliza kwamba angalau tupo mahala gani, ndio maana ile nikasema kwamba ni 3.5, kwamba angalau dhamira inaonekana na dhamira imewekwa mezani na dhamira imewekwa uwanjani. Sasa ni wajibu wetu sisi wadau kuiboresha hiyo dhamira na kuhakikisha kwamba aliyeitoa dhamira tunamsaidia ili tuweze kufikia malengo ambayo lengo letu la mwisho ni kuijenga Tanzania mpya. Kwa mimi ninadhani suala la matokeo na matokeo yanayotarajiwa na wengi, sio matokeo yanayotarajiwa na wachache, matokeo yanayotarajiwa na wengi ni jambo la msingi sana la kulifanya. Kwenye swala lako la pili, tufanye nini? Nafikiri ni la msingi sana. Na wananchi wanaelewaje? Mimi nafikiri wananchi wataelewa zaidi baada ya kuona hayo matokeo, pengine kuliko kupewa maana na tafsiri ya 4R. Asante sana.
Asante Bwana Salim anazungumzia zaidi matokeo. Wananchi wataona matokeo, si hoja sana kuwahubiria kuelewa. Sijui wengine huku mnalichukua vipi hilo, Bwana Doyo?
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba niwaambie wajumbe na wanajopo wenzangu, kama unadai mkono ukirudishiwa kidole unashukuru. Na hata matokeo ya mkutano huu ni matokeo ya 4R. Kwa hiyo matokeo yapo, ila kuna nyongeza, ndio maana tumeitana kwa ajili ya kuziongeza nyongeza ziweze kushughulikiwa. Kwa hiyo cha kwanza, Hilo lifahamike kwa wanajopo wenzangu na wajumbe ambao wamehudhuria hapa. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, Watanzania hawa wanaelewa sana 4R za rais, kwa sababu hata wao kule kijijini walikuwa wakijikusanya ndio wanaokamatwa na wengine wanakaa miezi mingi zaidi kuliko viongozi. Haya pia ni matokeo. Lakini kabla ya 4Rs kulikuwa na mahabusu ambao kesi zao hazisomwi, lakini mahabusu hao kwa asilimia kubwa wa kisiasa wako nje na wanafanya shughuli zao. Haya mheshimiwa, ni matokeo ya 4R. Kwa hiyo tunapojadiliana katika jambo kubwa kama hili, basi Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake, haki ya aliyenyongwa azikwe vizuri na makundi ya watu, ndio haki ya aliyenyongwa. Hiyo ndio falsafa ya 4R za Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nimesema ukikatwa mkono ukaudai ukarudishwa kidogo shukuru. Mwaka 2012 Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili lilitoweka katika mazingira ya kutatanisha, lakini leo tunakwenda kulijadili, na niipongeze serikali kwa kujaribu kupeleka hii miswada mitatu bungeni kuonyesha matokeo ya kikao kama hichi kilichofanyika hapa, kwamba isipelekwe kwa hati ya dharura, ipelekwe miswada katika njia ya kawaida. Njia ya kawaida, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kama hivi watu wanakuja sasa na yale ambao wameyaona kwenye mswada hayapo, ndiyo yanaingizwa sasa, ndiyo michango ambayo waziri wakati anatoa hotuba, Mheshimiwa Mwenyekiti, alisema yatapokelewa mawazo yote bila kuchakachuliwa. Hii ni statement, ni strong statement ya serikali. Mimi nadhani hotuba ya mgeni rasmi amesema pale tuvumiliane, na kuvumiliana ni kile unachokitaka kwa asilimia kubwa kukikosa. Sasa nadhani hili mtaliweka sawa wajumbe wakati wa michango, lakini mimi naona kuna matokeo makubwa ya 4R za Mheshimiwa Rais katika kutekeleza majukumu ya kiuongozi baada ya yeye kuchukua nafasi ya kuwa rais wa nchi hii. Mwisho niwaombe wajumbe, mada iliyopo hapo kila mtu ameiona, ni mkutano wa baraza la vyama wa kujadili miswada mitatu iliyowasilishwa bungeni. Twendeni kwenye ajenda sasa. Ni ombi langu, lakini sio lazima mtu ali. Naomba sasa waheshimiwa wajumbe, twendeni kwenye ajenda baada ya mjadala huu wa hizi paneli, kwenda sasa kuweka yale ambayo yamepungua katika miswada ambayo inapelekwa bungeni. Na tukumbushane tu, mswada ni mali ya serikali. Kwa hiyo sisi lazima tuwe na nidhamu fulani ya kuwaomba waweze kuona ni namna gani. Otherwise kuna njia nyingine mtu anafikiri kutumia, sio hii ya mazungumzo. Ya mazungumzo huwezi kupata yote. Mimi ni Muislamu, natumia mfano huo, samahani. Ile Qur'ani ile haikuandikwa siku hii, ile iliandikwa kwa matukio. Likitokea tukio anapewa ujumbe mtume kwamba 1 2 3 mpaka imefikia aya 6667. Aya likawa kubwa hivi, lina judhu 30. Maana yake ni nini? Duniani lazima tuige mifumo hata ya kiroho, kwamba haya mambo ni michakato. Haya mambo hayawezi yakaja kila kitu kimeenea pa, hilo litakuwa bomu. Huo ndio ushauri wangu Mheshimiwa Mwenyekiti, na kushukuru sana.
Asante sana. Matokeo yapo na msingi wa tunachojadili sasa hivi itatumika vipi katika mjadala inayofuata. Ametumalizia hapo Bwana Doyo. Mama Mongella.
Asante sana. Mimi na mambo ambayo ni yamenikumbusha wakati natafakari swala hili la 4Rs. Nikafikiri vitu vingi tu, hasa katika mabadiliko ya mifumo. Nataka nitumie mfano wa kutaka mabadiliko ya katiba, na mimi nayataka, lakini najiuliza kila nikisoma katiba ya leo, kwa sababu mimi ni mpigania uhuru wa wanawake, swala katika Aya ya 12 na 13 imesema binadamu wote ni sawa. Hivi kwa nini sisi hatuko sawa? Sasa hiyo katiba inayotafutwa itaniondolea hilo tatizo? Lazima tuende zaidi ya hapo. Katiba tu bila kuwa na mwelekeo, tunaweza wengine wakadidimia zaidi. Nataka nitoe mfano mwingine ambao niliona ulikuwa mwepesi lakini ulitusaidia. Wakati ule wa rais wa kwanza, baba wa taifa, alikuwa anazungumzia usawa na anaenda kwa vitendo. Kwa mfano, alikuwa kila Mei Mosi anatamka nani hii tofauti zilizoko, jinsi tofauti ya mapato, yaani ile kutokuwepo usawa wa mapato tulipofika. Ilikuwa tusaidia. Anasema mwaka huu alikuwa hapunguzi mishahara, ilipokuwa alikuwa na wavuta walioko chini kwenda juu. Hiyo si mnaiona inajenga, tulishafika 9% tofauti wakati anaondoka Mwalimu. Hakuna tena jambo hilo halikufanyika. Kwa hiyo mimi nataka kusema tutafakari zaidi ya vitu vichache vichache. Tusipotafakari kwa ujumla wake tunaweza tukakwama sana. Kwa hiyo mimi bado katiba naitaka, lakini katiba ambayo kama ya sasa inasema binadamu wote ni sawa na bado sijawa sawa. Na hata hivyo tunashukuru ya kwamba rais amefanya kazi kubwa kufanya angalau watu wengi walikuwa na kigugumizi, ataweza huyu mwanamke ataweza, lakini amefanya vitu vinaonyesha anaweza. Sasa mimi katiba for the sake of it, kwa kweli lazima mnieleze inaandikwaje, mkakati wake ukoje, na vitu gani ambavyo vitazingatiwa katika hiyo katiba mpya. Mimi nitashukuru sana kuona tofauti itakayoingiza na sisi tuwemo katika usawa ule wa Mtanzania.
Asante sana.
Jambo la mwisho nataka niseme hivi, watu wengi, mimi juzi nimefanya experiment, tulikuwa watu kama 20 hivi tumekaa tunakunywa vibia vyetu. Nikasema jamani, mwenzenu mimi naenda kwenye 4R. Watu wanauliza ndio nini? Ikanipa jibu, tena wasomi, ikanipa jibu, ipo kazi ya kufanya. Mimi nataka nirudi nyuma, mtanisamehe ni mzee. Sisi elimu ya watu wazima ilituokoa. Kila jambo tulikuwa tunapeleka kwenye madarasa ya elimu ya watu wazima. Sasa hivi tukishazungumza hapa tunajipongeza, tunafikiria tumefanya kazi, bado hatujatafuta njia ya kuondoa 4 R's, zisiwe 4 R za Mama Samia, ziwe 4R za Watanzania. Na ukitaka kufanya hivyo ni mkakati mkubwa, kwa sababu lazima pia uangalie matumizi ya lugha. Tumeamua dunia nzima Kiswahili ni lugha ambayo inatumika sasa AU inatumika, Umoja wa Mataifa, kila mahali. Lakini sisi bado tunapata kigugumizi kutumia Kiswahili fasaha ili watu wote wafikiwe. Radio ikizungumza kila mtu anaelewa nchi nzima. Kwa hiyo mimi nataka kusema bado kazi ipo. Tukiondoka hapa hii kazi haijakamilika. Tumejifurahisha sisi tuliokutana hapa, lakini kuna watu nje, wasomi na wasiosoma, hawajajua 4R.
Asante sana Mama Mongella kuzihamisha 4Rs kutoka kuwa za Mheshimiwa Rais na kuwa za kila Mtanzania, na swala zima la usawa kwenye katiba tunayoitaka.
Tumalizie na Mzee Wasira, nafasi au uelewa wa wananchi na wanasiasa katika swala hili la 4Rs.
Kwanza kabla sijajibu swali lako, nitaka kumshukuru ndugu Shaibu kwa kuhitilafiana na mimi, kwa sababu kama hatuhitilafiani hakuna haja ya kujadiliana. Tunajadiliana, tunahitilafiana, alafu tunaelewana. Mimi nilikuwa nasisitiza juu ya reconciliation, sio kwamba mimi sioni umuhimu wa reform, lakini nilikuwa nasema tukireconcile tunaenda tutareform kwa sababu tutakuwa tuko pamoja. Hilo la kwanza. Lakini hatujazungumza vizuri resilient, maana hiyo nayo ni muhimu. Ndio maana tunataka katiba leo, hatuvumilii ije kesho. Nafikiri lazima kuvumilia kidogo. Tunazungumza juu ya program. Sasa programu hii tuandike tarehe kwamba tarehe fulani mpaka tarehe fulani. Hii inawezekana kwenye ratiba za vilabu vya mpira, lakini nchi inatakiwa iende kwa utaratibu fulani. Kwa mfano, rais ameanzisha hii kitu akaita mkutano Dodoma. Mkutano wa Dodoma ukaunda kikosi kazi, si ndio ratiba? Kikosi kazi kikaja na mapendekezo, na tena kama sijasahau, kikosi kazi kilituambia twende hatua kwa nini? Kwa hatua, twende kwenye mini reform, alafu tukitoka kwenye mini reform ndio tuzungumze katiba mpya. Sasa tunafanya reference kwa rais, na rais alikuwa hapa hapa kwenye hii meza akatuambia ile katiba ni ya Watanzania wote, sio ya vyama vya siasa, kama namnukuru sawa sawa. Na kwa hiyo akasema lazima tuwe na utaratibu ambao utakuwa unasaidia Watanzania wote kushirikishwa katika jambo la katiba. Lakini tukisema tuwe na ratiba iseme katiba itapatikana tarehe fulani, sasa mimi nafikiri hii ni hatua kwanza kwamba tumesema kuwe na minimum reform, halafu serikali imeleta miswada mitatu ambayo ni msingi wa minimum reform. Sasa tuzungumze katika hiyo minimum reform, ndio maana tuko hapa sasa. Hii nayo ni ratiba. Tunatoa maoni ili hatua ya kwanza ya minimum reform ifike mahali. Sasa hivi tunafanyaje sasa? Hilo nalo ni jambo. Sasa reform ambayo tunaipa umuhimu mkubwa na mimi nakubali, lakini long term, short, medium na long term. Huwezi kufanya reform leo asubuhi na unless wewe definition yako ya reform ni ndogo sana. Unazungumza juu ya reform ya siasa. Ukizungumza reform ya siasa unazungumza katiba na institutions za katiba. Lakini ukizungumza uchumi leo na reform, 26% ya Watanzania bado ni maskini. Sasa reform itatupa jibu kesho. Mimi nampongeza sana Rais Samia kwa sababu mimi nimekuwa Minister of Agriculture, naijua historia ya Tanzania. Agriculture haikupewa nafasi kubwa ukiondoa ya baba wa taifa katika awamu zilizofuata. Kidogo sana budget iliyokuwa inakwenda kwenye agriculture. Kwa mara ya kwanza Rais Samia anapeleka about a trillion kwenye agriculture, na kati ya hizo asilimia kubwa inaenda kwenye irrigation. That's the reform. Reform ambayo itawatoa 26% kwenye poverty haiwezekani bila hiyo. Lazima tuinvest kwa kazi wanayofanya. Sasa reform hiyo ukiitaka haiwezi kukwambia tunaweka hela leo 26% inaondoka kwenye poverty kesho. Utakuwa una resilience yako iko chini sana. Lazima uwe mvumilivu ili reform iwe inafanyika kwa kufuata hatua kwa hatua. Sasa narudi kwenye swali lako na ndio itakuwa la mwisho. Wananchi wanaelewa?
Kumbe ulikuwa ni utangulizi.
Hebu ulikuwa
Dakika moja, kwa sababu tunataka pia twende kwenye audience tupate mawazo mawili matatu, Ratiba yetu inatutaka tumalize saa 7:30. Tumebakia na dakika 15.
Na mimi nakubaliana na wewe, lakini nakubaliana na Mama Mongella. Wale wanaosema tumeelewa. Kweli wote.
Kwa nafasi hii, mimi jina langu ni Catherine Valence. Nataka kuangalia hizi 4 R's, reconciliation, resilience, reforms and rebuilding in gender perspectives, katika mtazamo wa kijinsia. Sisi tungependa kuona kweli hizi zikiwa zina reflect wanawake jinsi wanavyoshiriki katika maendeleo na katika kufanya maamuzi. Nitoe mfano leo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia hapo mezani kwako ni 14% ya wanawake, kwa sababu ni 1/7 ndio hapo mezani. Je, hizo 4 R's tunazitendea haki ambazo Mheshimiwa Rais ame? Lakini pia kama Mheshimiwa Profesa Lipumba alivyosema, tathmini inaweza ikawa ni ya muda mfupi au ya muda mrefu. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Na tunafahamu it's only 4% ya wanawake ndio wenye viti wa vijiji na vitongoji kwa ujumla wake. Sasa tunakwenda kuangalia, is this 4 R's going to bring a change ambao tutakuta wanawake wengi wamechaguliwa katika nafasi hizo? Ndio tunataka kuangalia. Sasa tutakapokutana tena tutafanya evaluation kuangalia, je, hizi 4 R's zimeleta nini? Mheshimiwa Rais wakati analeta hizi 4 R's, kilo ya sukari ilikuwa ni shilingi 2000. Sasa hizi madukani ni shilingi 4000. As the 4 R's brought, imeleta unafuu kwa wananchi. Ndio tunatakiwa tuone mambo hayo. Na mengine kwenye miswada tunakwenda kujadili, kwa sababu tunaposema kuona wanawake wanaongezeka kwenye nafasi za maamuzi, ukiangalia hii miswada iliyopelekwa bungeni bila minimal reform kwenye constitution ya yetu, yani katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vipengele vinavyohusu mgombea binafsi, vinavyohusu wagombea wawili havijaguswa, ili tuwe na 50-50%. Hizi 4 R's zitaendelea kuwa historia. Naomba niwasilishe kwa sasa. Asanteni sana.
Asante sana Kathleen. Kama kwa niaba ya waandaaji tumechukua kwa niaba ya waandaaji tumechukua maoni yao, umuhimu wa wanawake, lakini pia jopo hili wakati mwingine waandaaji tutawashauri walifanyie. Ndio sababu umeona hata kwenye kuchukua mikono nilikuwa nikichukua mwanaume na mwanamke, mwanaume na mwanamke. Upande huu hakutokea mwanamke, kwa walikuwa wanaume tupu. Tunalitambua, tunachukua feedback yako. Asante. Hapa tulisema shehe pale mbele, alafu kulikuwa na dada nyuma yake. Kwa
Ndugu mwenyekiti, jina langu naitwa Said Sud Saidi, mwenyekiti wa chama cha AFP.
no?
Hoja zangu ni mbili.
Aha.
Kama tuko tayari kufanya mabadiliko ndani ya nchi yetu, basi lazima kwanza Watanzania wapate elimu ya uraia. Watakapopata elimu ya uraia Watanzania watakuwa tayari kuchagua viongozi wao, na wala hawatashiriki kutoa rushwa, wala hawatashiriki kupewa rushwa. Kama Watanzania hawana elimu ya uraia, hicho kitu hakiwezekani, tutazungumza milele mpaka milele. Lakini wakati huo huo, ndugu mwenyekiti, ningetaka niseme kwamba kama tuko tayari kutengeneza mchakato wa katiba, basi hakuna sababu ya kuwa tusubiri wakati fulani. Tunaweza kutengeneza mchakato wa katiba tukaenda nao mpaka tukafika uchaguzi 2025. Tumemaliza sawa, hatukumaliza tunakwenda zetu mpaka pale utakapomalizika. Jambo muhimu ni kuanza. Na hii hoja ya kwamba kuna msaada wa sheria, msaada wa sheria umekwenda bungeni, hapana bwana. Mimi Mzanzibari, mimi Nishaona miswada mingi imekwenda Baraza la Wawakilishi ikatiwa saini ikakaa huko, haikuja tena.
Asante sana.
Nishaona mimi hilo. Kwa hiyo kimsingi hapa Watanzania tutafute namna ya kujikwamua, si hoja ya mswada.
Asante sana.
Mwenyekiti, asante.
Asante sana. Asante sana. Tunakwenda upande huu, elimu ya uraia. Yule bwana mwenye shati jeusi pale. Kuna jeusi na jeupe. Okay. Mpatie microphone alafu kuna huyo hapa.
Asante ndugu mwenyekiti. Asante ndugu mwenyekiti, mimi naitwa Yotham Doto, natokea Binti Makini Foundation.
Nimemsahau yule dada. Oh.
Mimi mwenyekiti, nilikuwa na maswala machache tu.
No, nusu dakika, kwa hiyo usiwe na masuala machache.
Asante.
Swala moja umezidisha la pili.
Okay. Nimekuelewa, ndo nusu dakika imetumika hapo, unaufidia. Moja, kwa meza namna setup yenu mlivyoifanya, hamkuzingatia intergenerational approach. Mimi nimeshazoea kukutana na mzee Wasira kila leo. Natamani nione vijana wa sasa tuna mawazo gani mezani hapa. Nadhani kuna wakati maoni yenu tunayachoka, kumradhi. Kuna wakati maoni yenu tunawachoka. Mimi binafsi nishakutana na mzee Wasira kwenye meza na majadiliano kama haya, tena ana kwa ana zaidi ya mara moja. Kwa hiyo kuna wakati natamani kusikia mambo mapya na kuna misimamo imekaa hapo. Mbili, mimi natoka katika asasi za kiraia. Mara nyingi nikikutana na mwanasiasa mkongwe, si pepesi macho kujiita mfeminia. Nawaambiaga ukweli. Tukihitaji R4 alafu tusipozingatia gender balance, hatuendi mbele. Na changamoto ni kwamba nikianza kuzungumzia tu wanabana muda, wanasikia hapo imetosha. Mfumo dume unaanzia hapo. Sasa kwa mfano hapo mko wanne, lakini mwenyekiti ulipata nafasi ya uhuru wa kuchagua mtu yoyote na ukamchagua rafiki yako. Ulikuwa na nafasi ya kumsolti mtu yoyote wa jinsi tofauti na wewe, akawa mwakilishi mwema tu kwa kundi lile la wanawake. Mzee Wasira hapa amesema mabadiliko yanahitaji mchakato, ni muda, ni propaganda tu. Mimi huwaga na tabia ya kutoa mfano mzuri. Mimi ni mwalimu typical kwa taaluma. Wakati Ulaya wanasafa kutoka vita ya pili ya dunia, walisafa na anguko la uchumi. Ilikuwa ni 29 mpaka 33, miaka mitatu tu minne, na walifanya mabadiliko wakalivampa. Sisi tunashindwa nini hatujapata anguko hilo kubwa? Ni uwepo wa sera, sheria na nani madhubuti, mipango madhubuti. Sisi hatuna, tunaishia kuwa na paper planning tu. Tunajadili leo, tunaviacha hapa. Tunajadili leo, tunaviacha hapa. Sasa nini Watanzania wanahitaji? Watanzania hawahitaji neno asali, wala hawahitaji neno R4. Wanahitaji utendaji wa hizi R4. Kwa hiyo tukisema Watanzania sasa hivi wanahitaji utunzi wa sheria madhubuti. Kwa mfano tukisema sheria za uchaguzi mule ndani hizo na gender balance. Kama tumeshindwa kumonitor swala la uwepo wa wagombea angalau wawili, kwa mfano mathalan vyuo vikuu Tanzania, sawa.
Umalizie sasa.
Vyuo vikuu wote si mmepita.
Umalizie.
Vyuo vikuu ni fundi wa kuzalisha viongozi. Sasa vyuo vingine siku hizi wanafanya hivi, rais akiwa wa kike, makamu anakuwa mwanaume, makamu akiwa mwanamume, rais anakuwa wa kike. Tukishindwa mfumo huo ambao tunautumia sasa hivi, tuadapt kwa wanafunzi tujifunze. Tumeamua kurudi shule.
Asante sana. Umuhimu wa kushirikisha vijana ambao ni asilimia zaidi ya 60 ya Watanzania, lakini pia gender. Kwa hiyo kwa niaba ya organizers nafikiri niko na mkuu hapa, tutaangalia mbeleni kuwe na gender balance, kuwe na uwiano wa umri pia, tupate mawazo yote. Microphone ishafika pale? Nitamrudia. Nusu dakika tafadhali. Vinginevyo wewe ndio mnasimama kati ya chakula cha mchana na wajumbe.
Nashukuru sana mwenyekiti kwa nafasi hii. Mimi naitwa Thabiti Mlangi, ni mtaalamu wa geopolitics na geoeconomics. Ningependa kutoa mchango katika 4Rs, lakini pia kuziunganisha na miswada mitatu inayopelekwa. Ukweli ni kwamba duniani mataifa makubwa yanapotaka kuyashawishi mataifa madogo au kuyahujumu, wanaangalia vitu vinavyowaunganisha, Lakini pia wanaangalia vitu vinavyowatenganisha. Na msingi hauwezi ukajua vitu ambavyo vinaunganisha taifa au vitu vinavyotenganisha taifa bila kujua source of resilience. Lazima ujue kwanza vyanzo vya ustahimilivu wao. Ukienda katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, ukienda katika aya ya pili ya utangulizi kwa maana ya preamble, pale unaenda kukutana na vitu ambavyo mimi kwa Kiingereza cha makauboi wa Marekani napenda kuita ni four musketeers of resilience. Unaenda kukutana na source of resilience ambazo ni nne. Kuna uhuru, kuna haki, kuna udugu, kuna amani. Hivi vitu vikidumishwa, resilience inapatikana. Kinyume chake ni kuanguka. Hivi vitu hauwezi ukavidumisha bila kama taifa kujua mnataka muendeje, kwa sababu resilience yenyewe ndiyo inayotunzwa na ule utu ambao umejengwa kwa vizazi kwa vizazi kwa wananchi husika. Lakini mnapotaka kutoka katika hilo eneo muwe salama, mnakwenda sasa kujiuliza, tunaitaka demokrasia, demokrasia yetu iweje? Mnaenda kuridhiana, kwa sababu hata Urusi wana demokrasia, lakini tunamwona Putin leo ana zaidi ya miaka 20. Tunaenda Israeli wana demokrasia, lakini Netanyahu anaenda anarudi, anaenda anarudi. Kwa hiyo demokrasia tunayoitaka sisi haiwezi kufanana na demokrasia ambayo watu wanayo wameitoa katika nchi nyingine za kimagharibi. Lazima kwanza turidhiane. Kwa hiyo tunaenda kuridhiana katika mambo mengi tu, demokrasia yetu ikoje? Tukitaka mambo ya kuheshimiana tunaheshimiana vipi? Utamaduni wetu ukoje? Tunapoongea na watu waliotuzidi umri tunaongea nao vipi? Baada ya hapo sasa tunakwenda katika swala zima la reform. Kwa maana sasa reform kuna mambo mengi, tuna umaskini wetu, lakini namna gani tunaweza tukauondoa huo umaskini kwa kutumia 4 R's? Lakini tuna tatizo la demokrasia, pengine tunawezaje kulitatua kwa kutumia 4 R's? Tunapeleka miswada mitatu bungeni. Je, tukiangalia yaliyomo katika yale mapendekezo ya marekebisho, ni kwa kiasi gani anakwenda kuisimamia resilience kwanza? Kama tunaamini kwamba moja ya source ya resilience tunasema ni uhuru. Je, uhuru ambao unakwenda kuwekwa sasa hivi kama unavyopendekezwa sasa utakuwa ni uhuru unaokwenda kubadilisha, kuboresha ili kuitunza resilience, au unakuwa ni uhuru unaokwenda kugeuza muda na kubadilisha nyakati? Kimsingi tunakuwa kama tulipotoka, lakini tuko pale pale ingawa tunafanya maboresho. Sasa hivi vitu vyote, kwa mfano tukizungumzia udugu kama chanzo cha resilience, je, hii miswada mitatu inakwenda kuiweka udugu katika mazingira gani? Lakini pia tukienda kuzungumzia haki kwa mfano, ni haki gani ambayo tunaitaka? Ni ile haki ambayo haina wajibu? Tunapoizungumzia haki ya kikatiba tunakubali kwamba haki hiyo moja ya kikatiba inaenda kutafsiri haki nyingine katika katiba hiyo hiyo, inavunja katiba. Kwa mfano, katiba inasema mtu ana haki ya kutoa maoni, alafu katiba hiyo hiyo yanamalizia, mheshimiwa, namalizia.
Sasa umalize, umalize, umalize.
Katiba hiyo hiyo inasema kila mtu ana haki ya kupata faragha yake. Kumtukana mtu ni kumvunjia faragha. Je, unapotoa maoni yako mpaka yanavunja faragha ya mtu mwingine kwa kutumia kifungu cha katiba hicho hicho na hicho hicho kingine ambacho wewe unakipuuza, maana yake unakisema ni ya constitution. Je, tuna haki ya kukitangaza kifungu kimoja kwenye katiba dhidi ya kingine kwenye katiba hiyo hiyo kama ni ya constitution? Kwa hiyo kama tutakwenda katika mazingira haya, tunafahamu kabisa lazima tuanze na resilience, twende katika maridhiano. Bila tena maridhiano yenyewe huku katika maboresho, tusidanganyane, demokrasia ni kakitu kadogo, yani kama chembe ya haradali katika kulitoa taifa na kuliweka kuwa kubwa duniani.
Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Malizie na dada hapa, alafu nafasi ya upendeleo kwa Bwana Joseph Selasini. Dada, umeitoa nafasi yako. Awe muungwana sana. Basi mpatie Bwana Joseph Selasini pa. Dakika moja tafadhali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama alivyosema Mzee Wasira ni kwamba migogoro tunayo katika historia ya nchi hii, miaka hii 62 tumekuwa na migogoro, lakini kikombe tulichonyweshwa 2015 mpaka 2021 hakuna Mtanzania ambaye hata kisahau. Ndio maana kwa sababu hiyo mimi napenda nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuja na hizi 4 R's. Maana angetoka vipi? Kama alivyosema ni kwamba lazima ukurasa mpya katika nchi ufunguliwe. Na mimi ninavyoona ni kwamba legacy ya rais, legacy ya Mheshimiwa Rais itaachwa katika utekelezaji mzuri wa hizi 4Rs. Sasa hapa tunabishana tuanze na ipi, tumalize na ipi. Na mimi naungana na mzee Wasira, tuanze na reconciliation kwanza, lakini wengine wamependekeza kitu kingine. Unajua ni kwa sababu gani? Mkutano uliomalizika hapa wa baraza tulielimishwa sana kuhusu hizi 4Rs na profesa kabisa kutoka Zanzibar, nimemsahau jina. Mimi ukiniambia kwamba eti sote hapa tunaelewa hizi 4Rs, Mheshimiwa Mwenyekiti, hainiingia akilini. Na Watanzania tangu uhuru tumekuwa tukitengeneza slogans nzuri sana zenye maana nyingi sana, lakini zimeishia kwa wasomi na wanasiasa. Sasa wakati wa mkutano wa mara ya mwisho mimi nilishauri hizi 4Rs wataalamu wazifafanue vizuri, wazifafanue vizuri ili twende na Watanzania, kwa sababu jambo hili tunalofanya hapa ni kama sisi wanasiasa hapa tumejibinafsisha, limekuwa la kwetu, tunakwenda nalo kwa maneno ya Kiingereza makubwa makubwa, kwa maneno ya kisiasa makubwa makubwa. Ni Watanzania wangapi wanaelewa? Na kusudio la rais ni kwamba Watanzania waelewe. Ni kama mzee Wasira alivyosema tena, mahali tunapokosea ni tunapofikiria kwamba maridhiano ni ya chama kwa chama, na hili ni kosa kubwa sana. Katika mikutano iliyofanyika ya kikosi kazi ya Chama cha Demokrasia na CCM, sasa Watanzania wanapoona maisha yanavyokwenda ya kisiasa wanasema maridhiano yamevunjika. Maridhiano yanavunjikaje? Hakuna maridhiano ya chama na chama, maridhiano ni Watanzania, kwa sababu mwisho wa siku demokrasia ni ya nchi, sio ya chama na chama, au uchaguzi ni wa nchi, sio wa chama na chama, au sheria ya uchaguzi ni ya taifa, sio ya chama na chama. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nakuomba na natoa pendekezo, hizi 4Rs semina maalum kwa njia labda ya booklets, kwa njia ya vitini itolewe, wanasiasa hata tuliomo humu ndani tupate, tusome, tuelewe. Vinginevyo tutakuwa tunapanda tu, ianze maridhiano, ije reconciliation, ije reform, ije sijui nini na nini. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa
Asante sana, asante sana, asante sana. Na kwa muktadha huo nitawaomba watoa mada, amini wanajopo, nitawapa dakika moja moja ya kufunga mjadala, na katika kufunga tutazingatia yafuatayo. Hiki kilichozungumzwa hapa mwisho kinaonyesha kwa kiasi kikubwa makundi ambayo yako yanashughulika na 4Rs, pengine ni viongozi kiasi fulani serikalini, kiasi fulani wanasiasa. Sasa je, kwa kiasi gani tunahakikisha hakuna kundi litakaloachwa nyuma? Je, katika jamii zetu tunayo makundi ya namna gani ya kijamii yanayotenganishwa na umri na kadhalika? Tunafanyaje kuhakikisha makundi yote hayo yana uelewa unaotakiwa? Na wakati tunajibu hivyo, tuzingatie kwamba nini itakuwa nafasi ya serikali katika hili? Nini itakuwa nafasi ya asasi za kiraia? Nini itakuwa nafasi ya sekta binafsi? Nini iwe nafasi ya vyombo vya habari? Ni vitu vingi uviweke kwa pamoja, lakini tunatafuta sasa kwamba mahali gani tutoke tuwe na uelewa mpana ili tuweze kufanya mabadiliko makubwa. Wataalamu wa mambo ya mapinduzi ya kibiashara au ya mabadiliko change wanasema ukiwa na 60% ya watu unaowalenga washiriki katika yale mabadiliko wakiwa wamekuelewa, utafanikiwa katika mabadiliko. Ukiwa na chini ya hapo inakuwa ni kazi ngumu zaidi. Kwa hiyo utaanza na Bwana Salim, dakika moja.
Asante, asante sana. Kwanza niruhusu nitumie kama sekunde 30 jambo moja. Niliposema reforms, sio kwa maana reforms kwa tafsiri yangu mimi, sio kwamba tuanze na reforms. Neno key, yani key sio neno to begin with or to start with. Tafsiri ya kwamba reforms ndiyo inayotoa matokeo ya reconciliation and resilience.
Tunakwenda kwenye reforms. Huwezi ukakimbilia kwenye reforms kama huja reconcile. Huwezi ukapata better reforms kama hamjatengeneza ustahamilivu. Kwa hiyo sio kwamba reforms ni bora na ndio ianze reforms. Katika mapito tuliyopita hamwezi kukaa na kuamka mkasema sasa tunajadili mabadiliko wakati hamjajenga hata hulka ya kuridhiana, ya kusameheana, ya kuvumiliana. Sasa nafikiri lile neno nililotumia ni key kwa maana ndiyo inayotupa sasa matokeo ya kile tunachokizungumza. Sasa mimi nikihitimisha nafikiri ni mambo mawili au matatu kwa haraka haraka. La kwanza, nakubaliana na wote wanaosema 4R ni philosophy tunayopaswa tuiunge mkono, tuipiganie, tuitetee ili tujenge umoja na mshikamano wa kitaifa. Hiyo mimi binafsi sina mjadala kabisa, kwa sababu kama taifa tunahitaji kuridhiana, kama taifa tunahitaji kuvumiliana, kama taifa tunahitaji reforms, na kama taifa tunahitaji kuijenga upya nchi yetu. Kwa hiyo ninadhani ni jambo sahihi sana na ni legacy. Na mimi nakubaliana, nafikiri msemaji wa mwisho, nafikiri mzee Selasini, na mimi ninaamini kweli kabisa hii inaweza ikawa legacy kubwa sana ya Rais Mama Samia. Na ili iweze kuwa legacy, sasa ndo tunarudi kwenye swali ambalo Bwana Machumu ametuuliza, nini mchango wa serikali? Tunasema sasa serikali iishi kwa vitendo katika yale ambayo tunayozungumza. Tunapozungumza reconciliation, tunategemea serikali na yenyewe tuwaone wakiwa ni watu wa kuridhiana, tuwaone watu wakiwa watu wavumilivu, tuwaone watu wakipenda na kuyatamani hayo mabadiliko na wakiwa na matamanio ya hiyo Tanzania mpya. Vyombo vya habari viendelee kuwa na wajibu wa kuelewesha. Na nadhani kosa tunalolifanya kila tukizungumza 4R tunadhani ni mambo ya kisiasa. Hapana, sio mambo ya kisiasa. Ni mambo ambayo yanakata across kwenye maisha, all folks of life. Wote sisi tunapozungumza kuridhiana kama taifa ni tija na manufaa yetu sote. Tukizungumza masuala ya reforms, leo tunazungumza masuala ya reforms ya kilimo. Ni kweli tunaona mabadiliko makubwa sana kwenye kilimo, ajira, mikopo na kadhalika, lakini tunaona mabadiliko kwenye masuala ya uwekezaji, hizo ni ajira, ndizo tunazozitaka vijana. Tunaona mabadiliko kwenye sekta ya elimu, ndio tunaotaka vijana. Kwa hiyo tunaona mabadiliko kwenye sekta ya utalii. Sisi tunaotoka sehemu za utalii tunaweza tukawa mashuhuda. Tulikuwa Zanzibar, Zanzibar imefurika, imefurika kabisa, hamna pa, unaenda Forodhani hakuna pa kukaa, hakuna pa kutia mguu. Sasa haya yote sio ya kisiasa tu, haya yote ni matokeo yanayotusaidia sisi wote. Sasa sio kwenye siasa, ingawa kwenye siasa tunaweza tukasema nadhani ndio kuna kamkwamo mkwamo hapa, tume huru ya uchaguzi, katiba mpya, hapa ndio kuna kamkwamo mkwamo na pengine ndo ladha, ndo maana inakuwa kubwa sana. Lakini reforms 4R zisionekane za kisiasa, ni zetu sisi sote. Na asasi za kiraia na wenyewe kama ambavyo na wengine wamechangia hapa, nadhani tuna wajibu wa kuelewesha kwamba bana, tunapozungumza reconciliation tunamaanisha hii, tunapozungumza reforms, na tunapozungumza reforms asasi zisaidie watu kuambia ni okay, leo tuna miswada iko minne, asasi za kiraia na vyombo vya habari vitoe mchango wao kuelewesha tunadhani kipi kinaweza kikawa bora kwa mustakabali wa taifa. Tusiogope, tuseme na tuende kwa wahusika tuambie tunadhani kwa mustakabali wa kitaifa hiki ndio kitakuwa kizuri tukichukue. Kwa mimi nadhani ni philosophy nzuri inaweza kutusaidia tuiishi, lakini narudia kile ambacho nimekisema mwanzoni, tujikite zaidi pia katika kupata matokeo ya 4Rs ili mabadiliko yaonekane na shauku ya kuzienzi na kuzinadi iendelee kuwa kubwa. Asante sana.
Asante sana. Kwenye kufunga tunaenda kwa mtindo wa zigzag. Nitaenda kwa mzee wangu Wasira.
Mimi nadhani tumefika pazuri. Sasa swali lako ni kwamba serikali ifanye nini, vyombo vya habari viwe na nafasi gani? Kwa kweli katika kuelimisha umma wote tuna wajibu, lakini vyombo vya habari vinaweza kutusaidia zaidi, kwa sababu huko nyuma na hata katika nchi nyingine wahariri wanafanya panels, wanaita watu, wana discuss issue, alafu watu wengi sana wanatazama, kwa sababu katika dunia mpya hii inayotumia teknolojia ya habari ni tofauti na wakati ilivyo tulipokuwa zamani. Unaenda unazungumza siasa ni kilimo, unaenda kueleza, lakini hata wakati ule mpaka balozi wa nyumba kumi alikuwa anaweza kueleza siasa ni kilimo. Sasa hivi hatuwezi kufika huko moja kwa moja, lakini vyombo vya habari vinaweza vikafanya kazi kubwa zaidi ya kuwafanya watu wengi zaidi waelewe, kwa sababu wanawasikiliza.
Kwa mimi nilikuwa nataka kuvipa challenge vyombo vya habari visaidie katika kueleza hizi 4R zinakusudia nini na maana yake nini kwa Watanzania. Hilo la kwanza. Nafasi ya serikali ni haya ambayo yanaendelea. Kwa mfano, sasa katika demokrasia serikali iliunda kikosi kazi kikatoa maoni na maoni yanaanza kutekelezwa hatua kwa hatua. Kwa mimi nadhani serikali iko kwenye right track, lakini kuna kitu kinaitwa reform. Reforms, tusitazame reform kwa mambo yanayohusu demokrasia ya uchaguzi. Tutazame reform katika upana wake, katika uchumi, katika huduma za jamii. Kwa mfano elimu. Sasa tunatazama upya elimu. Kwa sababu elimu iliyopo sasa hivi inaonekana kama haiwapeleki vijana kule ambako nchi ingekusudia. Sasa tunataka kuwapa elimu ya vitendo zaidi. Ni reform, ni mambo positive ambayo yanasaidia nchi kwenda mbele zaidi kwa kizazi hiki na vizazi vinavyokuja. Kwa hiyo serikali ina role, vyombo vya habari vina role na vyama vya siasa vina role ya kuwafanya wanachama wao waelewe 4R zina stand for what. Asante sana.
Asante sana Mzee Wasira. Bwana Ado.
Asante sana. Mimi ninahitimisha kwa nukta tatu. La kwanza la ufafanuzi, kwa sababu hoja yangu iliguswa na mzee wangu Wasira. Ametoa rai kwamba katika resilience inabidi tuwe wastahimilivu na tuwe na subira. Kwa hiyo mchakato wa katiba mpya nao unaweza ukasubiri. Maoni yangu na maoni ya chama changu ni kwamba yako mambo yanaweza kusubiri, sio katiba mpya. Mchakato wa katiba mpya uanze sasa, kwa sababu itatuwezesha ukamilike mapema baada ya uchaguzi mkuu. La pili, ninakubaliana na wanajopo wenzangu na watoa hoja kwamba 4R ni falsafa muhimu sana katika ujenzi wa taifa letu kisiasa, kiuchumi na kijamii, na Mheshimiwa Rais anapaswa kupongezwa kwa falsafa hii na kwa hatua ambazo amezichukua katika hatua ya awali. Sote tunafahamu kwamba, na wengine huwa hatuoni soni kuyasema haya kwa sababu tunaupenda ukweli, kwamba rais hakuwa na shinikizo, hakuwa na presha yoyote ya kisiasa. Alitukuta tuko hoi, tumetoka katika kichapo kikali sana cha mwaka 2020, tumetoka kushughulikiwa, lakini kwa ungwana na hekima zake akaona bado taifa linahitaji 4R. Angeweza kabisa kabisa kwa urahisi kuendelea na yale aliyoyakuta na pengine asingepata shinikizo wala kitisho kikubwa sana. Kwa hilo tunampongeza sana, saluti sana. La tatu na la mwisho, 4R itapimwa kwa vitendo. Kwa hiyo wadau wote tunayo kazi kubwa ya kufanya, vyama vya siasa, asasi za kiraia, vyombo vya habari na kila mmoja, wananchi kwa ujumla wanao wajibu. Nakubali rai ya kwamba ni vizuri tuendelee kuelimishana, lakini tukumbuke rai niliyoitoa kwamba yako mambo yamekwishajenga muafaka wa kitaifa. Sisi ACT Wazalendo tarehe 20 ya mwezi Disemba mwaka 2023 tulikaa kikao cha kamati kuu, tukachambua taarifa za serikali za utekelezaji na tukaichambua miswada hii mitatu iliyowasilishwa na tukayaona maeneo 10 kwamba haya tayari yalikuwa yamekwisha jenga muafaka wa kitaifa. Na mkitazama baadaye tutapata majadiliano juu ya muundo wa tume na upatikanaji wake, juu ya usawa wa kijinsia, juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa nao kusimamiwa na tume ya uchaguzi ambayo ni huru, juu ya madedi kuondolewa katika usimamizi wa uchaguzi, juu ya ruzuku kugawanywa kwa utaratibu unaovinufaisha vyama vyote na mengine mengi ambayo yatapata nafasi kwenye mjadala baadaye. Haya ambayo wadau tulishayatolea mawazo na yapo katika ripoti ya kikosi kazi mengi katika haya tunayosema, ni vizuri sasa yangetuongoza Kujenga mwafaka ili tulijenge taifa letu. Asanteni sana.
Asante sana Bwana Ado. Mama Mongella.
Mimi nimekumbushwa kitu kimoja cha Wajapani ambayo ndio imefanya Japani ifike ilipo, zile 5S. 5S za Wajapani za utendaji kazi ni kwamba kwanza, S ya kwanza sort, ya pili set, ya tatu shine, ya nne sustain, ya tano standardize. Sasa nilipokuwa naiangalia hii ambayo ni kuchambua, kupanga, kusanifu, kudumisha na nini, wanapitia humo. Unapoanza kazi unapitia zote msururu wote huo, ukifika mwisho umekamilisha kazi yako. Kwa hiyo na hili nalo tutapaswa tulifanyie mkakati ambao utapaswa uwekewe namna ya kufikisha kwa watu wote tuelewe. Hapa hatujaelewa wote, hata wanajopo kila mtu anasema la kwake. Ndio maana mimi niling'ang'ania katika kutengeneza dira, lazima tufuate, tutizame kama tunaweza falsafa hii tukaitumia katika kutengeneza dira, itatusaidia kwa sababu itakuwa imejengeka, sio ya mtu mmoja, inakuwa ya taifa, inakuwa tunaitoa mikononi mwa rais. Tutamuomba kwamba tunaomba tuibebe, wapiga debe, tunakimbia nazo. Ndio tulivyofanya wakati wa TANU. Ikitokea falsafa mnakimbia nayo, ndio uchawa mzuri ule. Kwa hiyo unakimbia nayo. Kwa hiyo hizi 4 R's lazima zitafutiwe mkakati, na leo mazungumzo ya leo hayawezi yakamaliza. Mimi natoa pendekezo yanakopelekwa kuwepo angalau na kikundi kitakachoweza kututengenezea namna ya kuzifanya 4 R's ziwe ni za umma, ni za kila Mtanzania, mwanamke, mwanaume, kila mtu anakofanya kazi anazitumia. Hizi zinaweza kwenda mpaka kwenye family, watoto na wazazi. Wakati mwingine unahitaji reconciliation. Ni mawazo mapana sana, hayawezi kuishia hapa. Kwa hiyo mimi naishia hapo kwa kuomba ya kwamba pendekezo langu kuwepo tena na mwendelezo wa kufafanua namna ya kufikisha, kwa walimu tunasema methodology ya kufikisha kwa kila mtu, ili wote tuelewe. Ukimuuliza huyo Azimio la Arusha anajibu, ukimuuliza the 4 R's anajibu. Na pia tukumbatie vile tulivyoisha vifanyia kazi tukaviona ya kwamba vilifanikiwa. Tusitupe. Tuna tabia ya kutupa vitu vingine tumeisha vifanyia kazi. Kwa hiyo tuvibebe, tuvikumbatie ili viweze kutusogeza mbele. Asanteni sana.
Asante sana Mama Mongella kwa 5S na kwamba mwisho wa siku zile 4R ziwe ni za umma. Tumalizie na Bwana Doyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumalizia hii kazi, lakini pia niwashukuru wajumbe na wewe mwenyekiti na wenzangu wanajopo kwa muda wote ambao tumekuwa wote. Naomba niweke sawa jambo moja ili kuonyesha ni namna gani wakati tunazungumza lakini 4R zinafanya kazi. Lakini kabla ya kueleza hilo mwenyekiti, niungane na Profesa Lipumba. Amesema Azimio la Arusha wakati limeenda kuazimiwa kulikuwa na vipindi maalum ambavyo vinaeleza madhumuni ya Azimio la Arusha, linaeleza dhamira na shabaha yake. Ni vema sasa wenzetu wa upande wa serikali wakalichukua hili, wakaona kuna umuhimu wake, waweze kulichukua ili liweze kufanyiwa kazi. Na kuhusu genda, mwenyekiti, labda ulikosa taarifa mapema kufahamisha. Mheshimiwa Rais kabla ya sheria kubadilishwa vyama vya siasa aliliagiza baraza la vyama vya siasa kupitia kwa msajili kwamba hata kama kanuni haisemi chochote, Mkutano uongeze mwanamke mmoja kila chama cha siasa aweze kushiriki mkutano. Kwa hiyo unaweza ukakuta ukiongeza mwanamke mmoja ambaye sio mjumbe wa baraza la vyama vya siasa unapata zaidi ya asilimia 30 au 40, kwa sababu viongozi wa vyama vya siasa wakiwa wote 19 mara mbili unapata hesabu. Kwa hiyo ukiongeza mmoja mmoja ambaye anaingia kwenye kikao, basi kuna improvement ambayo imefanyika. Nitaka tu nitoe taarifa kwa sababu sije kuonekana baraza na kamati ya uongozi inawaminya wakina mama. Hilo 19 na wale wawili wanakuwa 21 kwenye baraza la vyama vya siasa. Kwa hiyo naomba hili waheshimiwa wajumbe, pamoja ni changamoto, lakini baraza linakwenda kutunga sheria, baada ya mabadiliko ya sheria hii, ili kuweza kushiriki wanawake kushiriki kikatiba, sio hisani ya ofisi ya msajili au baraza la vyama vya siasa. Hili nimetaka Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya mjadala kuanza, liweze kufahamika kwamba ni hatua gani za Mheshimiwa Rais kupitia 4Rs kuchukua hatua kwa ajili ya uwakilishi wa kina mama. La mwisho, mimi nawaomba tutumie 4R kwenye mjadala. Nawaomba sana. Mheshimiwa, ya kwangu ni hayo.
Asante sana Bwana Doyo, asante Mama Mongella, Bwana Ado, Mzee Wasira na Bwana Salim kwa kuhitimisha hivyo. Bila shaka tumeona katika mjadala wa leo msisitizo mkubwa umekuwa kwamba hizi 4R ni nyenzo muhimu sana ya kutuvusha kama nchi, kama taifa kuelekea kwenye uchumi wa kati. Tumeona ipo haja ya kuweka tofauti zetu za kijamii, za kiuchumi, za kisiasa pembeni kwa maslahi mapana ya taifa letu. Na hapa naomba nirejee tahadhari iliyotolewa na mgeni rasmi. Alisema utulivu huu tusipoulinda unaweza kupotea. Silaha ni mazungumzo, ni fursa ya kusikia sauti za Watanzania, na utamaduni wa majadiliano ndio utakaotuvusha.